Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 14 mwezi wa 11 2018, na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa kabisa nasema wawili wajitosa kuvaa viatu vya Manji Sanga. Wawili ambao wamejitosa kuvaa viatu ama kuchukua nafasi za Manji na Sanga ndani ya klabu ya Yanga kufuatia kuamua kufanya uchaguzi mkuu ndani ya klabu ya Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema baada ya Schumacher kuzirai miezi 60, mkewe aibuka. Kila wiki matibabu yake ni milioni 350. Habari nyingine katika gazeti nasema Tarimba azikunjia uso Simba Yanga ni kufuatia kushindwa kufanya vizuri katika michuano ya SportPesa Super Cup ambayo sasa yanaenda katika msimu wa tatu. Katika misimu yote miwili Simba na Yanga zimeshindwa kufanya kitu chochote, zikifika fainali na zikishindwa kufanya mambo makubwa, ama msimu uliopita kabla ya msimu wa kwanza kabisa zilishindwa kufika fainali na ikionekana kuwa zinafanya mchezo mchezo na kuziachia timu za Kenya zikiendelea kutamba. Kumbuka kabisa katika msimu wa kwanza ilikuwa ni Mashemeji Derby iliyofanyika jijini Dar es Salaam, na msimu uliofuatia ilikuwa ni Simba na Gor Mahia ambapo Simba ilikubali kipigo cha magoli 2-0. Katika mashindano hayo yaliyofanyika huko nchini Kenya, Simba haikuweza kufunga goli hata moja la muvu, badala yake walikuwa wakitegemea penalty ambazo ndizo zilizowasaidia kuweza kuibuka na ushindi hadi kufika fainali na kufungwa magoli 2-0 na Gor Mahia, hivyo kusababisha Gor Mahia kuwa ndio wanaoweza kucheza na Everton katika msimu wa pili. Msimu wa kwanza ulikuwa jijini Dar es Salaam baada ya kuwafunga AFC Leopards, na msimu wa pili baada ya kuifunga Simba Sports Club katika uwanja wa Afraha huko nchini Kenya. Sasa Abbas Tarimba ameweza kukasirika na safari hii sasa watakuwa katika kundi moja Simba na Yanga. Gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema TFF yawafungia Bakili Boaz wa Yanga kujihusisha na soka miaka 3, kulipa faini milioni 2. Hawa ni viongozi wa matawi ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa wamefungiwa miaka 3 kutokujihusisha na soka kwa kipindi cha miaka 3. Lakini Bakili Makele yeye amepinga hatua hiyo iliyofanywa na TFF kumfungia, akisema kwamba yeye ataendelea na shughuli zake kama kawaida. Na habari nyingine katika gazeti nasema wajumbe wa Mo Simba watajwa. Ni wajumbe wa Mo katika bodi ya wakurugenzi wake huko sasa tayari wameshakutajwa. Na timu ya taifa chini ya miaka 23 yaenda Burundi kwa ajili ya kupambana na timu ya taifa ya Burundi under 23 kuwania kucheza AFCON. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema 12 wajitosa uchaguzi Yanga. Habari kamili katika ukurasa 19. Uchaguzi ambao unapingwa hususan katika hatua ya mwenyekiti ambayo imesababisha hadi sasa baadhi ya viongozi wa matawi kuweza kufungiwa miaka 3. Wa 12 wameweza kujitosa kuwania nafasi mbalimbali za ujumbe, mwenyekiti msaidizi katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hilo Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Manji awaponza Makele Boaz, Makele na Boaz ambao wameweza kufungiwa miaka 3 pamoja na kwamba wao wanapinga, lakini ndio hivyo, adhabu tayari imeshapita. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba Yanga Gor Mahia kukiwasha da Mwanza ni michuano ya SportPesa Super Cup ambayo itakuwa inapigwa katika viwanja viwili Dar es Salaam pamoja na Mwanza, ili kuongeza ile hamasa ya mashabiki kuona kwamba si lazima tu mchezo ichezwe Dar es Salaam, lakini hata katika viwanja vingine inaweza ikapigwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Rayvanny ajisalimisha Basata, Diamond autetea Mwanza. Ni wimbo wa Rayvanny ambao umefungiwa wa Nyegezi Mwanza, ambapo Rayvanny amejisalimisha na Diamond akiutetea wimbo huo kuwa hauna maudhui mabaya. Diamond Platnumz akiutetea wimbo huo pamoja na Rayvanny akiutetea wimbo wao ambao umeweza kushika ghafla tu, umekuwa hiti ndani ya Tanzania.
Gazeti jingine, gazeti Raia Mwema Jumatano likipambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars mguu sawa bondeni, ni wakijiwinda kupambana na timu hii ya Lesotho kuwania AFCON 2019 huko nchini Kameruni. Kwa sasa Taifa Stars wako sawa kabisa, huku Mbwana Samatta ambaye ni nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars akitarajiwa naye kutua huko kabla ya Jumapili, ambapo ataenda tu kuwapa hamasa kutokana na kuwa yeye mwenyewe ana kadi mbili za njano, hivyo haruhusiwi kucheza mchezo huo. Habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho ajifariji dhidi ya Manchester City. Ni baada ya kupokea kipigo cha magoli 3-1 kutoka kwa Manchester City. Sasa yeye mwenyewe anajifariji. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema jaribio la rais la shindikana, kasirika na kuvunja bunge. Ni wapi huko? Basi nunua gazeti lako hili la Jumatano Raia Mwema tarehe 14 mwezi wa 11 2018 uweze kufahamu kwa undani zaidi ya habari kamili katika ukurasa wa 12 ndani ya gazeti la Raia Mwema. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa unasema ligi kuu FDL hatarini. Ligi kuu Tanzania bara na ligi daraja la kwanza hatarini. Hii ni baada ya kukosa udhamini. Hadi sasa timu zikiwa zinalia njaa kutokana na kuwa ligi hizo hazina udhamini wa aina yoyote. Ndio sasa makala nasema kuwa ligi kuu daraja la pili hatarini, daraja la kwanza hatarini. Basi kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na makala hii, ni gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani kwamba wao hatari wenyewe unapatikana namna gani. Utaweza kufaidika zaidi na makala hiyo. Gazeti jingine ni gazeti Tanzania likipambwa na habari kubwa nasema TFF yafungia viongozi Yanga, kama tulivyokusomea hapo awali kuwa ni Bakili na Boaz wakiwa wamefungwa miaka 3 kutokujihusisha na soka. Wakati huo huo akipigwa faini ya shilingi milioni 2. Habari nyingine katika gazeti la Stars kuwavaa Wasauzi kabla ya Lesotho. Taifa Stars itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Celtic ya huko nchini Afrika Kusini, klabu ya Celtic ya Afrika Kusini, ambapo atakuwa anajifua kuangalia kocha aweze kuangalia mapungufu ni wapi aweze kurekebisha mapema kabla ya kwenda kuwavaa wa Lesotho huko nchini kwao Lesotho. Ikumbuke tu kuwa mchezo huo tukishinda ndivyo utakaotupa ule mwanga kwamba je, tutaweza kufuzu ama la, na endapo tutatoa sare bado kazi itakuwa ni ngumu, kwa sababu sasa tutaweza kufikiria kwamba nani afungwe na sisi tuweze kufanya kitu gani, lakini ili tuweze kujihakikishia basi ni kuweza kushinda mchezo wetu huo, na mchezo mwingine utakuja kupigwa Tanzania dhidi ya Uganda tuweze kushinda, ndipo tuweze kuwa na uhakika kabisa wa kuweza kufuzu kwenda huko AFCON 2019 nchini Kameruni, michuano itakayopigwa huko nchini Kameruni. Na habari nyingine katika gazeti nasema Diamond Rayvanny watozwa faini milioni 9. Diamond Rayvanny watozwa faini milioni 9 ni kutokana na wimbo wao huo kutokuwa na maudhui mazuri, hivyo wameweza kupigwa faini. Hata hivyo wimbo wenyewe umeweza kufungiwa na Rayvanny naye mwenyewe akiutetea wimbo huo pamoja na Diamond akiutetea wimbo huo kuwa ni wimbo tu ambao uko vizuri, hauna shida yoyote. Ndio hivyo kwamba wamepigwa faini ya milioni 9. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa nasema Simba Yanga kukutana tena katika michuano ya SportPesa Super Cup, ambapo Simba na Yanga zitakutana tena. Wakati huo huo timu ya Mbao FC wabishi wa Mwanza wakiongezwa katika michuano hiyo ya SportPesa, ambapo sasa kutakuwa na timu 4: Mbao FC, Singida United pamoja na Simba na Yanga. Wakati huo huo Tarimba Abbas Tarimba akiwa amekasirishwa na kitendo cha Simba na Yanga kutokutilia umuhimu michuano hiyo, na mara nyingi huweka vikosi vyao vile ambavyo ni wachezaji ambao huwa hawatumiki sana na wachezaji wao wengine kuwaweka pembeni. Matokeo yake timu hizo zitafanya vibaya na kuziacha timu za Kenya zikitamba. Habari nyingine katika gazeti nasema Serengeti wapaa kwenda Burundi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wasafi watozwa faini ya milioni 3. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Sasa magazeti nayo kila moja linaandika kivyake. Gazeti hilo picha ilikuwa nasema milioni 9 na gazeti hili la Jamvi la Habari lenyewe likisema ni milioni 3. Sijui ipi ni ipi. Mourinho amestahili kufungwa asema Carnevale. Habari kamili katika ukurasa wa 20 katika mchezo ule uliopita dhidi ya Manchester City kwamba Mourinho alistahili kufungwa katika mchezo huo kutokana na aina ya fulani ya wachezaji wake, kwamba aina ambayo alitumia Sasa haikuwa nzuri kabisa, hivyo kusababisha kuwa Manchester City waweze kutawala mchezo na kuibuka na ushindi mnono kabisa magoli 3-1. Habari nyingine katika gazeti nasema TFF yazidi kuikomalia Yanga ni kuhusiana na swala zima la uchaguzi mkuu, swala zima la uchaguzi wa kuziba nafasi za wajumbe pamoja na mwenyekiti pamoja na makamu wake. Gazeti nyingine ni gazeti Dimba lenyewe likifungwa na likipambwa na habari kubwa kabisa nasema kumekucha Yanga. Manji kama kawa Jangwani kufanya usajili wa kimataifa. Habari nyingine katika gazeti nasema mechi ya Simba kung'oa mzigo. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Kigogo Yanga Sports Club atupa lupango. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ambokile chaguo la kwanza Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema mechi za wapinzani wa Simba, siri za wapinzani wa Simba za vuja. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema majembe manne kumrithi Okwi na mrithi wa Masudi Juma ni huyu hapa. Basi kuweza kumfahamu huyu mrithi wa Masudi Juma Simba Sports Club, nunua gazeti lako hili la Dimba uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti la Pochettino anatua Old Trafford mshahara milioni 25. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Hurain ashinda vita kiulaini, Feruz atimuliwa. Ni tamthilia ya Sultani ndani ya Azam TV. Gazeti la Dimba katika ukurasa wa mwisho napamba na habari kubwa inasema habari ndio hiyo. Pochettino anatua Old Trafford mshahara bilioni 25. Na habari nyingine katika gazeti nasema Shakir awapa onyo makipa EPL. Na gazeti jingine, gazeti Champion likipambwa na habari kubwa kabisa nasema sasa uhakika Manji aanza usajili Yanga. Waziri asifia, atuma salamu Simba, awaambia wamekwisha. Na habari nyingine katika gazeti nasema wanachama wawili Yanga wafungiwa na TFF. Mipango ya Mo Okwi tishio kafu. Na habari nyingine katika gazeti nasema mzungu Simba aanza vita na Mbabane. Habari nyingine katika gazeti nasema kumekucha SportPesa wapambanisha Mo Manji, itakuwa nafasi yao ya kusafiri na timu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dembele akosa chaji ya simu, akosa mazoezi Barcelona. Basi gazeti hili la Jumatano ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho.